Anishike mkono.
Haleluya, haleluya, haleluya. Na mtazamaji wangu wa Seven Eyes of God Global Church. Hii ni Seven Eyes of God Global Church nikutangazia moja kwa moja kutoka jijini Arusha. Wako mtangazaji ni Nabii Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji. Ya kwa majina yangu naitwa Elia Mwanapunda wa Yesu.
Elia Mwanapunda wa Yesu.
Elia Mwanapunda wa Yesu.
Mwanapunda aliyembeba Yesu.
Ndio, niko live hapa, kwa hiyo niko kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mimi ni mmoja wa nyimbo za Injili. Namtumikia Mungu na leo ni siku ya surprise kufika katika madhabahu hii.
Amen.
Na nimefurahi sana kuona mtumishi wa Mungu. Kwa kweli nashukuru sana.
Amina, karibu sana.
Ya, anapatikana kwa mitandao ya kijamii kama jina la Elia Mwanapunda wa Yesu. Ziko nyimbo kule ambao zingine ni video, zingine ni audio. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu amenipa neema na kibali kufika katika madhabahu hii ya leo kuja kumtumikia Mungu.
Amina.
Ya, napenda kuizungumzia siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 3. Hiyo siku itakuwa ni siku ambao ni ya ajabu, ni ya kushangaza. Ni siku iliyobeba upako.
Upako.
Ni siku iliyobeba majibu ya watu.
Amen.
So kuna watu wamekosa majibu kabisa. Wengine sasa hivi tunavyozungumza mpaka wamefika mahali wanamkataa Yesu. Lakini naamini siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 3 ni siku iliyobeba maajabu makubwa sana. Na kushauri wao unaonisikiliza na kunitazama, ulioko nyumbani, ulioacha kazi yako sasa hivi unaweza kutuangalia. Karibia hiyo siku usio kaikosa, kwa sababu ni siku iliyobeba upako. Tena upako wa kinabii.
Amina.
Kwa hiyo ukaribie sana katika madhabahu. Tuko hapa Ngusero. Tunamtumikia Mungu hapa Ngusero, mwisho wa Hais.
Amina, amina.
Uliyetoka Singida, unayetoka Mwanza, Geita, Tanga, Moshi, usisahau pale kwa Nyiramba na Wanyaturu pale. Tunapatikana hapa Arusha, Ngusero, mwisho wa Hais.
Amina.
Kwa hiyo unakaribisha sana ulioko nyumbani. Leta wagonjwa, usioka kuja peke yako. Hii madhabahu imeandikwa ingia na magonjwa marufuku kuondoka naye.
Amina.
Narudia tena Kiswahili hichi. Ingia na magonjwa yako, marufuku kuondoka naye. Kwa sababu ni siku iliyobeba upako.
Amina, amina.
Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Sijakutamanisha sana, ila njoo uone jile Mungu alivyokuwa mzuri.
Amen.
Muda si mrefu nitaiachia nyimbo ambayo inafahamika kwa jina Yupo Mungu, ambao nitakwenda kuifanya video kuanzia tarehe 23 kesho kutwa na tarehe 26 Jumatano. Itakuwa tayari imeshakamilika. Kwa hiyo nakukaribisha sana, lakini usisahau ya kwamba tarehe 9 moto unawaka.
Amina, mtumishi wa Mungu, barikiwe sana. Moto utawaka tarehe 9. Mliowasikia ni waimbaji na tarehe 9.
Punda wa Yesu. Namba za simu ambao ziko WhatsApp ni 0784 18 20 02. Narudia kwa yule ambao tulitokea Mwanza pamoja tuji Kiswahili. 0784 18 20 02. Piga, maana ukituma message mimi sijui kusoma. Wewe piga, alafu tutaongea, nitafika hapo ulipo kwa wepesi sana. Barikiwe sana.
Amina, amina. Na mwingine ambaye hajataja namba yake ya simu ni pamoja.